Na baada ya upadrisho huo mwaka 1971,
Ndiyo.
utume wako ulikuwa ulipangiwa wapi, au safari ya utume sasa ya upadri ilianza wapi na kupitia wapi kutoka hapo?
Tulipo pata ushemasi mwezi Desemba mwaka wa 70, Baba Askofu aliniambia ujitayarishe, mimi nataka utakapopata upadre utakuwa katibu wangu. Kwa hiyo akawa akanipa nafasi hiyo, lakini ni wazi niliogopa sana.
Kwa ukapata nafasi, ndio.
Mimi kwenda kukaa nyumbani kwa askofu katika udogo huu, na nilijua kwamba makatibu wa askofu huwa ni watu wazima, na tena aliyekuwa amenitangulia pale alikuwa ni missionary wa Afrika kutoka mzaliwa wa Uholanzi, mtu mzima kabisa, mtu mzima.
Ndio. Uholanzi.
Nikasema sasa mimi niende kukaa na kufanya kazi ya mtu kama huyu.
Kazi,
Nilipata woga, lakini nikasema Mungu ndiye anajua.
uoga, ndio.
Nitakapokwenda nikiboronga, sasa askofu atanipeleka mahali pengine, atanipeleka parokiani ambayo ilikuwa ndio hamu yangu.
Atakupeleka mahali pengine.
Mimi sikufikiria hata mambo ya katibu au nini. Nilikuwa nafikiria tu, nilikuwa na hamu kweli ya ndani niwe katika parokia fulani.
Parokia fulani.
Lakini basi kwa bahati mbaya sijawahi kupata nafasi hiyo mpaka miaka yote 50. Labda uparoko wangu ni uaskofu. Nilipopata uaskofu wa kwenda Nachingwea na baadaye kuja Tunduma sasa na kurudi Dar es Salaam, labda ndio uparoko unaweza, lakini vinginevyo uparoko kama paroko sikuwahi
Tunduru Masasi, ndio. Yeye kukaa.
kufanya kazi ya paroko isipokuwa kwa njia hiyo.
Kwa hiyo ulipokuwa katibu wa askofu, baada ya kutoka kuwa katibu wa askofu ukakabidhiwa jimbo kuwa askofu.
Na ndio hapana.
Ndio.
Baada ya kufanya kazi ya katibu kwa miaka miwili,
Ndio.
baraza la maaskofu wakati ule wakawa wanatafuta vijana wa kwenda kusoma zaidi ili waje kuendeleza maisha ya nani ya kuendeleza shughuli za mito.
Ndio. Za mito, ndio.
Basi nikawa mojawapo nimeambiwa kwamba baada ya hii miaka miwili umefanya kazi kwa askofu, utakwenda Roma, utaenda kujifunza maadili ya kanisa kusudi uje kusaidia katika shughuli za malezi. Sasa wakati nikiwa bado mdogo kabisa, sasa mimi niende huko, labda nitakuwa nimekuwa zaidi nitakapomaliza masomo hayo, lakini vinginevyo kuja kulea vijana wenzangu itakuwa kazi kubwa.
Sasa ndio.
Lakini ni wazi nilijua tu kama hata wakinipeleka seminarini najua itakuwa ni shughuli, kutakuwa rekta mtu mzima na atakayefanya hayo mengine atatupangia, na mi kazi yangu ni ndogo tu, ni ya kutii na kutekeleza majukumu langu. Kwa hiyo nikawa nimekwenda kule Roma baada ya miaka miwili hiyo ya ukatibu.
Roma.
Nikaenda Roma kwa kipindi cha miaka 4, nikaweza kurudi mwaka wa mwanzoni mwa 77.